Mwanamke huyu alikuwa ameamka tu na kubadilika kuwa mbwa mdogo. Wakati huo alimwona bosi wake karibu naye na akahisi kuchanganyikiwa sana. Lakini kabla hajapata wakati wa kutenda, mwanaume akajiviringisha na akamshindilia chini. Ili kupata sababu ya kubadilika kuwa mbwa mdogo, mwanamke akarudi nyumbani kwenda kumtafuta mama yake. Mama yake akatambua kuwa ni lazima ilikuwa ni kwa sababu mwanamke alimbusu mwanaume. Ilikuwa laana ya kifamilia, usiku angebadilika kuwa mbwa na wakati wa mchana tu angeweza kurudi kuwa mwanadamu. Lakini kwa kumbusu mwanaume yule tena tu ndipo mwanamke angeweza kurudi kuwa mwanadamu milele. Ili kujizuia asirudi kuwa mbwa, mwanamke akakwenda kimya kimya kwa mwanamume ofisini, lakini tabia yake ya siri ilitambuliwa na mwanamume. Akikabiliwa na maswali ya mwanamume, mwanamke alikumbuka kilichotokea usiku wa jana na hakuthubutu kujibu hadi alipokuwa karibu kuondoka. Akajilimbua ujasiri na kumwambia mwanaume kuwa anataka kumwalika chakula cha jioni usiku huo. Mwanaume alikuwa anataka kukataa, lakini aliogopa kwamba kilichotokea usiku wa jana kingeweza kufichuliwa, hivyo akakubali. Na ili aweze kumbusu mwanaume, mwanamke akaamua kwa makusudi chakula chenye pilipili kali sana. Hakika mwanaume alipokula mishkaki, mara moja akashindwa na ukali, hata kamba za pilipili zikamtesa mwanaume sana. Akiona mwanamke miwani ya matarajio, mwanaume akalala kwa ukali wa chakula. Mwanamke akiona mpango wake umefanikiwa, haraka akamsaidia mwanaume kuondoka mkahawani. Kisha mwanamke akamweka mwanaume karibu na pipa la taka, kwa sababu wakati ulikuwa umefika. Mwanamke akabadilika tena kuwa mbwa mdogo, akaenda hadi uso wa mwanaume. Mbwa mdogo alipokuwa karibu kumbusu mwanaume, ghafla akaamka na kuona mbwa mbele yake. Mwanaume akashangaa sana kwa mbwa hadi akazimia tena. Lakini wakati huo sauti ya msaidizi wa mwanaume ikasikika. Ili asigunduliwe, ilibidi aache fursa kwa sasa. Mwanaume alipoamka, alidai kwamba mwanamke aeleze mara moja kuonekana kwa ghafla kwa mbwa mdogo.